Happening around the country.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah amemjibu vikali Martha Karua kuhusu wito wake wa kutaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ichunguze madai ya uhuni wa kisiasa humu nchini, akiwahutumu baadhi ya viongozi wa upinzani kupanga vurugu na baadaye kuilaumu serikali. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha ubora wa kidijitali katika kaunti ya Kiambu mjini Kikuyu, Ichung'wah pia amewakosoa viongozi wanaodaiwa kuwazuia wanasiasa wengine kujiunga au hata kuunda vyama vya kisiasa wanavyovipenda. Ichung'wah amesema Kenya ni taifa lenye mifumo ya vyama vingi na kila Mkenya ana haki ya kuchagua chama chake.
Na viongozi wengine wa upinzani wameitaka press conference. Mambo ya uhuni or goonism. Jambo lilinishangaza, Martha Karua anasoma statement ameandikiwa, mwenye amesimama nyuma yake ni James Orengo. James Orengo ndiye anabeba wahuni, wamebeba mapanga vile mliona Homa Bay. So let us also not be hypocrites. And I want to tell our brothers and our sisters in the opposition, I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of goonism. Si Kenya ni nchi ya vyama mingi, na kila mtu ako na uhuru wa kujiunga na kile chama anataka. Kwa hivyo tusiwe na wengine wanataka kutumia fujo na vitisho